Hujambo na habari za jioni hii mtazamaji wa TVE. Asante. Leo ni siku ya 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Karibu katika matangazo yetu jioni ya leo. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, habari za biashara na masuala ya uchumi. Tutakuwa naye Godwin Mawanja, na katika habari za michezo na burudani mwanahabari wetu Mohamed Jamal yupo tayari. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi asifu ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji. Benki Kuu ya Tanzania yasema ukuaji wa uchumi kufikia asilimia 5.4. Na katika habari za kimataifa, uchaguzi mkuu wa Uingereza yapiga kura leo.
Naam, mtazamaji, tuanzie huko visiwani Zanzibar ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hii leo amesema kwamba uhusiano uliopo kati ya Msumbiji na Tanzania ni wa karibu na urafiki. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo hii leo alipokutana na Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi aliyefika Ikulu ya Zanzibar kumwaga baada ya kumaliza ziara yake ya kitaifa ya siku 4 nchini. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amemshukuru Rais Nyusi kwa kuja kuitembelea Zanzibar.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kukushukuru sana kwa kufanya ziara katika nchi yetu na kufika huku Zanzibar. Kwetu sisi ni jambo la faraja sana, na kwa kweli kwa sababu umekuja kututembelea rasmi, lakini vile vile kutuaga, na mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa ushirikiano wa karibu, kwa urafiki baina ya nchi zetu. Na kwa kweli mimi nilipata nafasi ya kutembelea Msumbiji, niliona jinsi ya wananchi wetu walivyo karibu na wanavyofanya kazi kwa pamoja.
Kwa upande wake, Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi akiwa na ujumbe wake ametoa salamu za pole kufuatia kifo cha Rais mstaafu wa Zanzibar wa awamu ya 3 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini pia akatumia fursa hiyo kumwalika Rais Dr. Mwinyi kutembelea Msumbiji kabla ya kumaliza muda wake wa madarakani.
Esta recepção e que não preparamos por muito tempo, mas faço questão de primeiro transmitir
Nataka kutoa salamu zetu za rambirambi kwa baba wetu mpendwa tuliyemkosa.
os meus sentimentos por termos perdido o nosso pai, o presidente Mwinyi, um velho que sempre nos aconselhou.
Mtazamaji, Msumbiji inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu wa rais mwezi Oktoba mwaka huu 2024. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka Watanzania kulinda viumbe vya baharini na kuhifadhi mazingira ya bahari kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studioni na Nezia Masinde.
Dr. Biteko ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la tatu la uchumi wa buluu mwaka 2024 lenye kauli mbiu isemayo kuunganisha usalama baharini, utunzaji wa mazingira na maendeleo ya teknolojia kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi wa buluu. Amesema uchumi wa buluu unatambuliwa kama mchangiaji mkubwa wa maendeleo endelevu, ambapo jamii hutumia rasilimali za bahari kwa njia ambayo ni endelevu na kwa kiasi kikubwa huzingatia uhifadhi wa mazingira, lakini pia huchochea uvumbuzi wa fursa kama vile teknolojia ya kibayoteknolojia na nishati ya bahari, kutoa suluhu za nishati mbadala na tiba. Aidha, inasaidia juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia ulinzi wa mifumo ikolojia na kuhakikisha ulinzi na usalama wa baharini ambao ni muhimu kwa usalama wa usafiri wa majini na kuzuia shughuli haramu baharini.
Haya machapisho yasiishie kwenye shelf. Watafutieni na namna fulani fulani, waende kwenye taasisi wakatoe semina, hasa kwenye maeneo ambayo yana bahari na maziwa, ili wananchi wale waelewe fursa zilizopo. Wakikaa hapa Dar es Salaam, watu wa Ukerewe wajue uchumi wa bluu maana yake ni nini kwao. Watu walio visiwani yenda Mafia wajue maana ya kuwa Mafia, kuna fursa gani zinaweza kupatikana. Na tafiti nilizoziona hapa, pamoja na kwamba sijasoma kwa muda mrefu, imani yangu ni kwamba zitawafaa Watanzania kujua kwamba kuna jambo gani wanalofanya.
Naye waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amebainisha kuwa uchumi wa buluu ni uchumi mtambuka unaohusisha sekta mbalimbali, huku akibainisha kuwa kongamano hilo ni chachu katika kutoa fursa na mafunzo kwa Watanzania katika sekta ya bahari.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kufuatia kutambulishwa kwa dhana ya uchumi wa buluu, BMI kupitia kifungu cha 4 sura 253 ya sheria za Tanzania imebeba wajibu wa kuhakikisha kuwa jamii inapewa uelewa wa kina kuhusu fursa zilizopo katika sekta ya bahari ambazo zimejikita katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji, uvuvi, utalii na nishati.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mkoa unahusika kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa buluu. Amewataka wadau kuendelea kuhifadhi mazingira kwa maendeleo endelevu.
Nezia Masinde, ni kushukuru sana. Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha. Migogoro ya madai ya mishahara ya miezi 4 ya wafanyakazi wa mashambani na viwanda vya kuchakata majani ya chai vinavyomilikiwa na kampuni ya DL imeingia siku yake ya 4 hii leo, ambapo wafanyakazi wa viwanda vya Ikanga, Lupembe, Luponde na Kibena cha mjini Njombe wameendelea kuweka kambi nje ya viwanda wakishinikiza mwekezaji kuwalipa stahiki zao za mishahara na michango ya mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo inaelezwa kwamba haijapelekwa NSSF kwa miaka 6 hadi sasa. Mtazamaji, tuungane na taarifa ya Ibrahim Mlele kutoka mkoani Njombe ambayo inaeleza zaidi.
Nje ya kiwanda cha chai Kibena ambapo wafanyakazi wa mashambani na viwandani akiwemo Godfrey Kilumile wameweka kambi wakisema hawatarejea kazini hadi pale mwekezaji atakapolipa mishahara na michango ya NSSF na kisha kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati swala hilo, ikiwezekana kumwondoa kabisa mwekezaji huyo kwani ameshindwa kuendesha kiwanda.
Mwekezaji mwenyewe hela ambayo tunadunduliza kwenye SACCOS bado alikopa, tunamdai zaidi ya milioni 10.
Kwa umoja wetu, kulingana na sababu hizi, kwa kweli tunaomba mishahara yetu ya miezi 4 mpaka tuingiziwe pamoja na NSSF.
Baada ya kufanyika kwa mgomo huo, diwani wa kata ya Igima Paulina Samata na mtendaji wa kata hiyo ambako kampuni hiyo imefanya uwekezaji wamesema wanaungana nao kudai haki za wananchi kwa mwekezaji ambaye hata suala la kurejesha kwa jamii hajafanya kwa sasa.
Walifanya ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha zile ofisi zinajengwa kwa manufaa ya wananchi, lakini ni kwa muda mrefu sasa hicho kitu hakipo kabisa. Yaani hata tukija tukiomba kwamba tunaomba msaada, labda tuna uhitaji, naweza kusema pale Igima Sekondari tuna uhitaji wa bweni, sio watujengee bweni zima, tunaomba tu angalau pale tulipoishia sisi wao watusaidie. Hivyo vitu vimekuwa havifanyiki kabisa.
Kwa hivyo mimi kama mheshimiwa diwani nimeyabeba haya yote, ninaenda kwenye ngazi ya wilaya nikaongea na mheshimiwa DC, lakini nitaenda kwa mkuu wa mkoa nimwelekeze, niwaombe waje wasikilize masikitiko ya wafanyakazi ambao wana miezi 4 wamefanya kazi bila kulipwa na hela yao ya NSSF kwa miaka 6 hawajaingiza.
Kwa upande wake, Gerard Ngenzi, meneja wa kiwanda cha Kibena, na Colin Otieno, miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni ya DL, alipofanya mahojiano na vyombo vya habari, amesema tatizo kubwa ni anguko la soko la chai duniani na kisha kuahidi kulipa wafanyakazi wote wanaodai madai yao ndani ya siku 10.
Naye tunawahakikishia tukienda mbele kwenye siku 10 zinakuja tutakuwa tumetatua hii shida ya wafanyikazi. Tukiangalia mbele kwenye miezi miwili zinakuja tutakuwa tumeshaleta hii uhusiano yetu na KTDA na wakulima wadogo na bodi ya chai ikawa kitu sasa tunaanza kuona mwelekeo yake na tumeona vile inaanza ubora wa sekta ya chai.
Ukiangalia wenzetu majirani hapo Kenya, mpaka ninavyoongea hivi wameshafunga jumla ya viwanda 9, na hata hapa Tanzania mpaka muda huu jumla ya viwanda 5 vimefungwa. Hii yote inatoa picha namna gani hali ya chai duniani ilivyopitia wakati mgumu.
Mgomo huo wa wafanyakazi wa mashambani na viwandani umeingia siku ya 4 tangu ulipoanza.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Ibrahim Godfrey Mlele kutoka mkoani Njombe. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umesema mazingira mazuri ya uwekezaji chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia yamechochea mafanikio katika mfuko huo ikiwemo kuongezeka kwa thamani yake. Tuungane na Ores Sabugo kwa taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba amesema mafanikio makubwa ambayo NSSF imeyapata yamechangiwa na serikali namna inavyohamasisha uwekezaji hasa kwenye sekta binafsi na kuwezesha NSSF kupata waajiri na wanachama wengi wapya kutoka sekta binafsi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo alipotembelea banda la NSSF katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba, ameeleza kuwa kwa mujibu wa taarifa za hesabu ambazo hazijakaguliwa katika mwaka wa fedha 2023/2024, thamani ya NSSF kwa sasa inafikia shilingi trilioni 8.5, sawa na ongezeko la asilimia 77 ikilinganishwa na miaka mitatu iliyopita.
Tumeboresha sana huduma zetu kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunapokuwa hapa pia tunatumia sehemu hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma zetu, kwa mfano mifumo ile ya memba kujisajili kupitia member portal, lakini pia tuna portal yetu ya employers ambapo employers wanaweza kuchangia, wanaweza kufanya mambo mbalimbali kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mbali na kutoa elimu, lakini pia tunatumia maonyesho haya kutoa huduma zetu za msingi.
Hata hivyo, amebainisha kuwa NSSF inatumia maonyesho hayo kuwaeleza wanachama mambo makubwa ambayo imeyafanya, ikiwemo kutoa huduma kwa wanachama na waajiri kupitia mifumo ya TEHAMA ambayo huwezesha upatikanaji taarifa na huduma mbalimbali kwa wanachama. Kwa upande wao, baadhi ya wanachama waliotembelea banda la NSSF kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali wameupongeza mfuko huo kwa huduma na mafao wanayotoa kwa wanachama wao.
Nilipita kwenye banda la NSSF. Katika banda hili nilikuja kwa kupata huduma yake, kupata maelezo na kuomba ile balance yangu ya statement ya michango yangu. Lakini walichonisaidia kwamba sasa huwezi kukaa foleni muda mrefu. Huduma hii unaipata katika mobile yako, unapata statement kwa muda wa haraka, waliniunganishia huduma hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifurahia zaidi kwamba huwa linapunguza muda mwingi kwenda ofisini na kuweka foleni. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana.
Mwanangu wa kiume ambaye anaitwa Fahadi aliparamia juu ya mti, alikuwa anaenda madrasa. Akapanda juu ya mkorosho akawa anaruka kwenye matawi, mara karuka tawi hili, mara tawi hili. Le tawi la tatu katika kuruka akaja nalo mpaka chini. Katika kumpima akaonekana mwanangu amevunjika hapa na hapa. Kwa hiyo akamfunga piopio, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaniambia baada ya mwezi mmoja arudi. Nilivyorudi baada ya mwezi mmoja kumfungua ule mkono ukawa tena haukunji. Yaani umenyooka tu hivi hivi. Bili yake ni kubwa sana. Kukosa mfuko, labda nahisi tungeuza mashamba au nyumba za urithi ndio mwanangu angeweza kutibiwa.
Asante sana Oris Tabugo na taarifa hiyo. Naam, mtazamaji, tuungane na Goodluck Msola ambaye anaeleza kwamba katibu mkuu kiongozi Dr. Moses Kusiluka amewataka Watanzania kuendelea kujitokeza katika maonyesho ya kimataifa ya 48 ya biashara maarufu kama Sabasaba ili kupata maarifa na teknolojia mpya, huku akisisitiza ongezeko la washiriki katika maonyesho hayo ni matokeo ya kukua kwa diplomasia ya Tanzania. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka viwanja vya Sabasaba.
Dr. Kusiluka ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam baada ya kuyatembelea maonyesho hayo yanaendelea jijini humo, ambapo amesema ongezeko la washiriki wa maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba kwa kipindi cha mwaka huu yanatokana na kuimarika kwa mahusiano ya Tanzania na mataifa mbalimbali.
Tumepita kwenye mabanda ya nchi mbalimbali. Tumepita banda la Japan, banda la Indonesia na nchi zingine. Hii inaonyesha kwamba haya maonyesho ni makubwa, ni maonyesho ya kimataifa, yanazidi kukua, na hii ni fahari kubwa kwamba nini, ishara ni kwamba nchi yetu inafunguka kiuchumi, nchi yetu inaaminika na watu wanajua kwamba wanaweza kaja wakafanya biashara hapa, lakini hata sisi tutapata fursa baadaye ya kwenda kuonyesha bidhaa zetu nje, kwa sababu wanaokuja pia wanapata kuona tunachokifanya, wanapata muda wa kuzungumza na wazalishaji wa hapa ndani, kwa hiyo tunapata partnerships. Kwa hiyo labda nichukue nafasi hii na mimi kuwahamasisha Watanzania wengi kuja kuona, kwa sababu ukikaa nyumbani unaweza ukadhani mambo mengi unayafahamu, lakini ukija hapa unagundua kwamba mambo yanabadilika.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashil Abdalla amesema maonyesho hayo yanaendelea vyema, ambapo idadi ya washiriki wameongezeka, huku akiwasisitiza Watanzania kuendelea kunufaika na maonyesho hayo 48 ya kimataifa ya biashara.
Unavyofanya maonesho makubwa kama haya, manake nini? Hapa umeleta taasisi za kimataifa zinazojishughulisha na masuala ya kibiashara. Kwa hiyo umeleta hapa wawekezaji wakubwa. Nikisema nchi 26, makampuni zaidi ya 400, manake nini? Mwekezaji wa Kitanzania, mfanya biashara wa Tanzania atakutana Na wawekezaji kutoka nchi 26 ndani ya viwanja vya Sabasaba. Atakutana na wawekezaji wa kimataifa zaidi ya 400 ndani ya viwanja vya Sabasaba. Lakini pia tukiwa na mratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya Waziri Mkuu, shughuli zote zinazoratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ziko hapa. Hapa kuna kliniki ya biashara, hapa kuna taasisi za kiserikali.
Naye Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Jimmy Yonazi amesema serikali inaendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara na wawekezaji, hali inayowafanya wafanyabiashara na wawekezaji kuendelea kuiamini nchi ya Tanzania.
Tunaamini kabisa kwamba kutokana na uratibu mzuri ambao umefanyika, tunaamini kwamba watu wetu watapata fursa ya kufanya biashara na wale ambao wamekuja kwa ajili ya kutangaza biashara zao, lakini wale ambao pia wamekuja nchini kwetu watajifunza kutoka kwetu, kutoka katika uratibu, lakini kutokana na uwasilishaji wa rasilimali mbalimbali ambazo zinazo nchini kwetu ambazo wao pia wanaweza kufaidika nazo. Tunaamini kwamba kupitia maonesho haya nchi yetu inapiga hatua kwenda mbele na nchi yetu itakuwa na uchumi bora na mzuri zaidi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Na hatimaye tuelekee mkoani Shinyanga ambako wananchi wa kata ya Mwakata halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani humo wameiomba serikali kupitia Wizara ya Nishati kuona uwezekano wa kupeleka umeme kwenye taasisi za kidini kwa maana ya makanisa na misikiti. Joel Maduka ameandaa taarifa hiyo kutoka Shinyanga.
Wananchi wametoa maombi hayo kwa naibu waziri wa nishati ambaye alikuwa ameambatana na mbunge wa jimbo la Msalala kwenye mkutano wa hadhara. Wamesema pamoja na umeme tayari umeshafika kwenye kata yao, lakini kumekuwepo na changamoto ya nyumba za ibada kushindwa kufikiwa na huduma ya umeme pamoja na kufanya jitihada za maombi ya kupatiwa umeme kwenye nyumba hizo.
Mimi naiomba serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, ikimpendeza hizo nguzo nne atusaidie kwenye taasisi ya dini ya Kiislamu tuweke umeme. Lakini lingine na kule makanisani nao kunahitajika nguzo ni nne tu vile vile kama msikitini palivyo. Ikiwapendeza kama kule TANESCO kuna ziada ya nguzo za akiba au kule REA, watusaidie makanisani wapate umeme na kule msikitini wapate umeme.
Katika kata hii tunayo makanisa 6 na la 7 ndo lina umeme. Makanisa yote 6 hayana umeme na msikiti wa 7. Kwa hiyo ujio wa mgeni wetu hapa, ninajua kabisa kwamba tutapata umeme kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana ya umeme, na kila ibada moja tunatumia zaidi ya shilingi 15,000. Kwa hiyo tukipata umeme utatusaidia sana katika kuendesha shughuli za ibada.
Kufuatia kilio hicho cha wananchi, ikamlazimu mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kasimu Idi kutoa ufafanuzi juu ya nguzo ambazo zimesha kuombwa, huku meneja wa TANESCO wilaya ya Kahama hakiahidi kazi ya kupeleka umeme kwenye nyumba za ibada wanatarajia kuanza ndani ya mwezi wa 7 mwaka huu.
Niombe tupatiwe nguzo hizo 20 ili maeneo yote yale ambayo tumeyataja yapatiwe umeme yaweze kupatiwa umeme. Zile nguzo 40 ambazo zikazoenda kuongezeka kwenye kijiji cha Mwashigini ambapo tuko tayari kuna vitongoji vingine Mwahalanga na maeneo mengine, ziende na zenyewe zikasaidie wananchi kule. Lakini vitongoji ambavyo havijapata umeme tayari tumeshaviorodhesha.
Tumepewa bajeti kwa ajili ya kuyafikia makanisa hayo pamoja na misikiti. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 huu ambao tunao, wiki ijayo tunaanza kushughulika na hilo.
Naye naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amewahakikishia wananchi taasisi hizo kuhakikisha zinapelekewa umeme ndani ya mwezi huu.
Kwa kweli kweli. Na mimi nitafuatilia kama ni taasisi zilizoahidiwa hapa, makanisa na misikiti zinapelekewa umeme mwezi huu, na mimi nitafuatilia kuhakikisha wananchi wote umeme unapelekwa na tunafanya ibada tukiwa tuna furaha kanisani. Kinanda kipigwe, tusikie kinanda kizuri kinapigwa, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Na msikitini wasikie azana, waswali vizuri, wote tukimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli makanisa na misikiti ni sehemu za msingi sana kwa ajili ya kujenga imani yetu, imani ya watoto wetu na kila mmoja katika jamii, na kwa kweli lazima wapelekewe umeme.
Ni Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Mtazamaji, tuelekee kanda ya kati Dodoma, ambako zaidi ya wananchi 300 wa kata ya Mbambala mtaa wa Chikowa jijini Dodoma wameiomba serikali kuangalia upya juu ya kitendo cha kuchukuliwa kwa maeneo yao zaidi ya ekari 11,000 yanayodaiwa kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo.
bila kulipwa fidia, hali ambayo inawafanya kukosa maeneo ya makazi, kilimo na ufugaji, huku baadhi yao wakipewa notice ya siku 30 kupisha katika maeneo yao. Mwandishi wetu Pendo Mangala ameandaa taarifa hiyo na hii ni taarifa zaidi.
Wakizungumza katika maeneo hayo, wananchi wa mtaa huo wanapaza sauti zao kwa kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuona ni kwa namna gani anaweza kutatua mgogoro huo.
Kwa nini hawataki kutulipa fidia? Mitaa yote ilikuwa na CDA hiyo wanaoisema wameshalipwa. Hapa kwenye mtaa wa Chikoa wanatuonaje? Kwani sisi tumekuwa wakimbizi? Kimbizi ndio wanafukuzwa nenda. Lakini sisi ni wazaliwa wa Chikoa, kila kitu tunafahamu. Kwa nini watunyanyasa? Serikali ni sisi pamoja na ardhi wanaogombea. Sasa sisi wanatunyanyasa, watachaguliwa na kina nani? Sisi ndio tunaowachagua na wanapata mbavu, wanakula matumbo yamejaa. Leo tunanyanyasika na uchaguzi uko karibu. Nani atawachagua?
Sasa hivi imegeuka, hawataki tena tulime humu. Kwa misingi ipi? Lakini sasa tena ikija tukizingatia eneo hili hili, kuna wengine ambao wako kwenye eneo hili hili wamelipwa. Sasa sisi kwetu hapa kuna nini? Tunachotaka kurudisha eneo letu, na tunachojua si maeneo yetu kuanzia mababu. Tunataka mashamba yetu tusibugudhiwe, kwa sababu tunabugudhiwa, tunalima kwa mashaka mashaka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Paulo Piusi amesema kwa sasa maisha yake yapo mashakani baada ya kuwa upande wa kuwatetea wananchi.
Na mimi nikiangalia, mimi naishi na wananchi. Wananchi ndio walionipa nafasi hii ili niwatetee majukumu yao na shida zao. Lakini naonekana mimi ndo kikwazo wenyewe wanavyodai. Wananchi hawana shida, shida ipo na mimi mwenyekiti. Kikweli kila kunapokucha natishiwa. Na mpaka ninavyosema hivi kuna simu kila siku zinanitishia kwa wewe mwenyekiti unajifanya unajua, wewe ngoja tutakuonyesha. Unapinga na maamuzi ya DC, umeshajikatia huko eka 6. Sasa sijui eka 6 hizo walinikatia wao. Kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyosema, naongea mbele ya wananchi wangu hawa, hata maisha yangu yapo matatani. Na ndio maana nilipenda niondoke kwanza, mimi nije mwishoni. Sikupenda niondoke, yani nakwepa kwa ajili ya hivyo vitisho. Toka asubuhi napigiwa simu, nasikia leo mna kikao, tutaona.
Akizungumzia swala hilo, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri ameweka wazi kutambua kinachoendelea kwenye mtaa huo, ambapo amesema maeneo hayo yalitengwa na serikali kwa ajili ya ukanda wa kijani na sasa amepewa mwekezaji kwa ajili ya kuendeleza eneo hilo, huku akiwataka wananchi hao kama hawajaridhishwa kuenda mahakamani ili kuweza kupata haki zao za msingi.
Sisi hatuko juu ya sheria, na mimi mara nyingi wanawaambia hivyo, hatuko juu ya sheria. Kama tafsiri hizi za kiutawala kuhusu hilo jambo la Chikoa na maeneo mengine ya hifadhi, wanaweza kuchallenge kwenye mahakama tu, ndio mamlaka competent ya kutafsiri haki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kuliko hii kuhangaika mara wanaita huku, mara wanaenda chama, wanakwenda wapi, maeneo mengi naitwa wanatoa ufafanuzi. Lakini siwezi kufuta hii historia na siwezi kutengua hii kauli kwa sababu ndio usahihi wa hili jambo jinsi lilivyo. Kwa hiyo ushauri wangu wakubaliane na hilo, lakini wanataka ardhi ya kujenga Dodoma waone mamlaka ya upangaji. Lakini wanadhani yote ninayosema haya kwa mfano na tunayosema kwenye serikali sio sawa sawa, wana nafasi ya kutuchallenge tu. Kutuchallenge mahakamani na mamlaka zitaenda, watatoa ufafanuzi jambo hili likoje. Ingawa nafahamu mwisho wa siku hatuwezi kufuta hii historia kwamba CDA ilikuwa na sheria na ilitoa ardhi kwa mujibu wa sheria.
Pendo Mangala, asante na taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Mtazamaji, mahakama ya Tanzania imesema ili kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya utoaji wa haki, imewasilisha maombi maalum kwa serikali ili kupata behewa maalum katika treni ya reli ya kisasa ya SGR litakalofanya kazi ya mahakama inayotembea, huku ikijipanga kukamilisha ujenzi wa mahakama za wilaya sanjari na vituo jumuishi 9 ili kusogeza huduma zake. Budaki Msola anaeleza zaidi.
Akizungumza leo Dar es Salaam na wanahabari, mtendaji mkuu wa mahakama nchini Profesa Elisante Gabriel amesema tayari mahakama imeandika barua kwenda Wizara ya Uchukuzi, huku michoro na maandalizi mengine yakiwa tayari yamekamilika ili wapate behewa hilo litakalotumika kufanya kazi kama mahakama inayotembea kupitia SGR. Profesa Elisante amebainisha kuwa hatua za ujenzi wa vituo jumuishi, ununuzi wa magari 6 kwa ajili ya kufanya kazi kama mahakama zinazotembea, zote ni jitihada za kuboresha mifumo ya haki jinai, ambapo umetajwa kuimarika kwa wananchi kwa asilimia takribani 88.
Vigezo vilivyotumika hata katika kupata hivi sita ilikuwa ni wingi wa mashauri, mahitaji ya mashauri.
Na tumekwenda mbali zaidi ya vituo jumuishi, tumekwenda mpaka na mahakama inayotembea MC, mobile courts. Tunazo 2 tayari zinafanya kazi na 6 ziko mbioni kuingia pia katika majukumu. 3 zimeshafika, 3 zinaingia muda sio mrefu, tusambaze. Kwa hiyo tuna hilo la vituo jumuishi na mahakama inayotembea, kwa sababu mahakama inayotembea lengo ni kwamba wananchi sasa badala ya kufuata mahakama, mahakama inawafuata. Tumekwenda mbali zaidi kwenye ninyi waandishi wa habari ndio mkafahamu kwamba hata kwenye SGR tumeshapeleka mapendekezo Wizara ya Uchukuzi, ambaye katibu mkuu wake ni Profesa Godius Kahyarara na waziri wake ni Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Tumeshapeleka mapendekezo kwamba pia tuwe na behewa kama ambavyo tuna gari ambalo ni mahakama inayotembea, tutakuwa na behewa ambayo ni mahakama inayotembea ndani ya reli ile ya viwango vya kimataifa SGR.
Aidha, Ole Gabriel ameeleza kuwa kufuatia ujenzi wa vituo hivyo jumuishi sita ikiwemo kile cha Temeke ambacho kimejikita katika utatuzi wa migogoro ya kifamilia, ndoa na mirathi, Tanzania imefanikiwa kushika nafasi ya kwanza barani Afrika na nafasi ya pili ulimwenguni kutokana na ufanisi katika kutoa huduma za migogoro ya kifamilia kupitia kituo jumuishi cha Temeke ambacho kwa siku kinapokea wananchi takribani 1000.
Jengo hili Gidius leo tunalotumia limejengwa kwa bilioni 9.2. Tungepata wapi fedha ikawa mahakama? Serikali imetupa. Leo nilikuwa naongea na Mary Shirima, mtendaji wa mahakama divisions, ananiambia kituo hiki kabla hakijajengwa wananchi wa maeneo haya waliokuwa wanakuja kwenye mashauri ni 150. Waandishi wa habari, leo tunapata watu mpaka 1000 kwa siku. Ninyi ni mashahidi, na wanakuja hapa kuanzia saa 12 asubuhi. Maana yake ni nini? Watu wanakuja kufata haki. Repoa nimewaambia wamefanya utafiti 2015, imani ya wananchi kwa mahakama ilikuwa 61%. Miaka minne baadaye, na hiyo sio taasisi ya kiserikali, ikapanda kwenda 78%. Mwaka jana Disemba ni 88%.
Hata hivyo, ameitaka jamii nchini kuendelea kutumia zaidi usuluhishi badala ya kuwasilisha mashauri mahakamani ili kupunguza mrundikano wa mashauri katika mahakama zilizopo nchini.
Asante sana Goodluck Msola. Mtazamaji, hii ni TVE, bado unaangalia TVE habari za kitaifa ukiwa nami Scholastica Mazula.